Kwamba huyu akipewa timu viongozi wote waondoke, viongozi wote waondoke, na benchi la ufundi lote livunjwe.
Matola Mangungu hatuwataki viongozi wote. Benchi lote la ufundi hatulitaki.
Benchi lote la ufundi livunjwe pamoja na yule anayebeba maji pia.
Kwa nini benchi livunjwe?
Kwa sababu hatuna yani pale mwandishi, sisi pale kuna wanafiki tupu.
Hakuna wanachokifanya
pale, tuna virusi pale, tuna virusi tupu.
Makocha wapya wanakuja wanaondoka.
Huyu Matola ni kirusi. Mimi niliongea hoja moja na asubuhi niliongea hoja hiyo kwamba leo makocha karibu 9 wameondoka Simba.
Kwa nini Kwa nini habaki?
huyu habaki? Ana kitu gani anailetea Simba?
Yeye ana nini? Yeye nani?
Niliongea hoja hiyo Kwamba kwa nini huyu anabaki?
Sio timu yake.
Matola.
Kwa hiyo sisi tunamtaka Matola aondoke.
Hatumtaki.
Poleni sana wana Simba na kila la kheri jamani.
Asante.
Hatumtaki Matola.
Kaka.
Hatumtaki Matola.
Twende bwana Mwindi. Sawa, kwa hiyo wewe kwa mchezo ulivyoutazama.
Mchezo amefelisha huyu nani Matola. Hamna mwingine. Mimi namlaumu Matola. Na viongozi wangu pia nalaumu. Namlaumu Matola na viongozi wangu. Viongozi wote wajiuzuru na Matola aondoke Simba. Imetosha.
Tumechoka, yani tumechoka.
Watu wache timu yetu.
Kila siku ni sisi.
Kila siku sisi matatizo.
Sisi nini?
Huyu ni kirusi. Leo mwandishi, kweli haiwezekani. Leo ukabadilisha kocha wakuu 9. Yeye anabaki pale anafanya nini? Ina maana kuna kitu.
Tukichunguze kwanza.
Lakini inawezekana viongozi wameona ana vigezo,
Viongozi ndio hao hao. Viongozi ndio hao hatuna.
Viongozi wanaonekana.
Leo viongozi hatuna.
Yaani
Leo muuni leo katoroka kwenye kikao. Huyu kiongozi ni muuni. Acheni muuni bwana.
Sasa Mwindi, jasusi ni nani mpaka sasa hivi wewe kwa
Jasusi pale viongozi wote na Matola.
Watu
Yaani sisi hatuna imani na Matola.
Watu
Matola aondoke.
Watu
Lakini mnaamini kikosi mlichonacho kabisa kinaweza kufanya vizuri isipokuwa ni uongozi.
Kikosi tunacho. Kikosi mwandishi, unaponiambia kikosi leo, angalia huyu Matola alivyokuwepo. Mbeya City tulivyocheza nao. Timu ni hiyo hiyo. Timu ni hiyo hiyo. Kwa nini hiyo timu wakati Matola alipokuwa amecheza mechi 2 au 3 ameleta matokeo? Ina maana huyu ni kirusi, huyu ndo anawafukuzisha wa makocha wa kigeni. Yaani huo ndio ukweli.
Twende taratibu, fafanua sasa.
Ndio anafukuzisha makocha wa kigeni.
Lengo lake sasa nini?
Kwa sababu gani?
Lengo si apate timu.
Leo yeye anataka timu, sawa? Sasa kwa staili ambayo ameonyesha leo hastahili kupewa hata timu.
Kivipi?
Hana chochote, ni kirusi. Anatufelisha.
Kwa mfano kipi ambacho yeye alichokifanya leo wewe akija kufurahisha?
Sasa huoni kwamba kikosi kile alivyokipanga?
Wewe hujaona?
Wewe hujaona mwandishi?
Yaani unamwacha Goli tatu unamweka Mkwala, hata kama ni wewe unamwacha.
Mkwala anaruka ruka tu.
Kwenye kukulizisha angeanza nani badala ya Mkwala?
Walikuwa nani Selemani Mwalimu? So alikuwepo. Yule alikuwa anaruka ruka tu toka mwanzo wa mchezo.
Haya, twende mchezaji mwingine ambaye
Dakika 86.
Mchezaji mwingine ambaye uliona hajastahili kuanza.
Soa kweli.
Mchezaji unajua mwandishi, leo angalia sabu alizofanya. Leo sabu alizofanya kweli inasikitisha. Huyu sio kocha. Huyu labda tumweke afue nguo.
Yaani kiukweli
Mbona kama leo nimekuona leo uko tofauti na siku zingine zote?
Yaani nimeumia sana.
Tumeumia.
Tumechoka.
Mimi mwenyewe
Tumechoka jamani, tunaumia. Hii Simba itakaa lini vizuri?
Hata kuja kutuua huyu
Kwa nini wanatuumiza? Watu wanapoteza maisha zao. Watu wanakuja uwanjani wanapoteza hela zao.
Yaani pale aondoke Matola na Mangungu.
Lakini mmekutana na timu nzuri. Mmekutana na mpinzani
Mjomba,
Hamna mpinzani nzuri, hana kiwango Azam ya kutufunga sisi.
Huyo mpinzani tunamkandaga kila mwaka, akijitahidi yeye ni sare.
Mmekutana na Azam ya Ibenge.
Hapana.
Hamna kitu pale.
No.
Sisi makosa yetu wenyewe ndio leo tumefungwa kwa ajili ya huyo kirusi huyo.
Mara ngapi Azam ananifunga? Mara ngapi Azam? Leo ndio anajua kunifunga. Leo ndio ushindi wake katika yote.
Ndio.
Wachezaji wanapata nafasi wanashindwa kufunga. Hayo ni makosa ya nani?
Hebu niambie, Nafasi gani alikosa mchezaji? Naomba Salome nisaidie.
Nafasi mbili.
Mawili sawa, hiyo ni sawa, unasema mawili.
Joshua Mutale na golikipa
Hiyo ni mchezo.
Ziangalie kamera.
Anaweza akakosa, lakini angalia Matola anachofanya. Eh? Leo anamchezesha striker ambaye haperform.
Nani
Kweli kabisa.
Hakucheza lolote. Mukwala anamchezesha mpaka dakika ya 70.
Anamwacha Soa nje.
Inaumiza. Yaani toka anze hajaonyesha chochote Matola.
Ana magoli matatu kwenye ligi.
Nani huyu? Nani? Mukwala. Eh?
Lakini mmefurahi mchezo wa Suleiman Matola huyu huyu.
Sasa
Mchezo dhidi ya Mbeya City mbona mlifurahi?
Salome, nilizungumza asubuhi natoka juzi nazungumza kwamba kama ni mna viongozi mnaona Matola anafaa na kweli atatuletea matokeo, hebu mpeni timu afu tuone. Yameonekana Salome, kwamba kweli huyu anastahili kuwa kocha, kweli anastahili kuwa kocha mkuu huyu. Huyu atimuliwe.
Kwamba inasemekana asubuhi bwana, risiti zako watu wanazo, ulisema Matola
Waandishi, waandishi
apewe timu kwa sababu gani?
Ulimaanisha nini?
Sikiliza.
Angalia kamera.
Nisikilizeni. Nilizungumza apewe timu, lakini kocha wa kigeni asiletwe. Hapo nilikuwa na maana yangu, nilikuwa na fumbo langu. Kama mnanielewa waandishi.
Ndio ulifumbue.
Fumbo langu lilikuwa nilijua kwamba huyu hastahili. Kimeonekana.
Inaonekana.
Ilikuwa fumbo langu kwamba niye si mnasema kwamba tumecheza mechi tatu.
Hatumtaki Matola.
Sawa, mpeni timu tuone. Yameonekana.